Mimi.
Ah bwana, nilikuwa nataka kuingia kwanza, naomba nipishe niingie ndani kwa sababu
Subiri. Ah! Kwani tuna ugomvi mimi na wewe? Tuna ugomvi?
kwani lazima tusimamishane kwenye milango? Basi tuingie ndani tukaongea huko ndani, kwani tusimamishane kwenye milango mimi na wewe?
Ndio. Ndani joto. Hiyo miwani kwanza vipi?
Naumwa macho. Unanicheka kwamba imenikaa vibaya au sijapendeza au nini?
Umekuwa kama kobe. Vua tu. Vua tuongee bwana, mimi siwezi kuongea nayo ukivaa hiyo miwani.
Ninavaa. Kama unataka kuongea tuongee, utaki acha.
Okay, utajua mwenyewe. Sasa mume wangu, mimi nataka nikuulize swali moja tu. Hivi humu ndani mmenioa wawili? Hmm? Mmenioa wawili? Kiasi kwamba wewe ukitoka mdogo wako anatoka. Wewe ukiingia mke wako unaingia. Hmm?
Hivi hivi wewe mbona kama unanitukana sana? Yaani unaniuliza swali kwamba tumekuwa wawili, ina maana gani? Ina maana kwamba mimi na mdogo wangu tumekuwa, si ndio maana yake?
Kwani si swali tu au? Nataka jibu.
Wewe mwanamke, tafadhali. Wewe mkuja kwenye maisha yangu kufanyaje? Unataka kuniua? Eh?
Na umemleta mdogo wako hapo kufanyaje?
Sasa nisikilize. Kama wewe umechoka kukaa humu ndani, ondoka wewe. Naomba nipite.
Subiri. Rudia tena.
Kama umechoka humu ndani, ondoka wewe.
Unanifukuza mimi? Hmm? Yaani mimi leo kunifukuza humu ndani. Kisa ya wewe takataka, yaani mbwa mwezi.
We, huyo sio mbwa, ni mdogo wangu. Tena sio takataka, ni mdogo wangu. Alafu mwanamke wewe
Embu leo mimi na yaani kunifanyia kila siku mimi.
tutaumizana. Wewe unazisha fujo kila siku.
Niache.
Tutaumizana. Wewe tutaumizana wewe. Nitafute hizo nywele. Pumbavu wewe.
Yaani wewe kweli umenichoka mimi kunifanyia hivi kila siku, nimechoka kwani sitaki kuongea ukweli. Sitaki kuongea ukweli. Nimewachoka majirani, nimemchoka mume wangu. Hii sio ndio uwanja wa vita. Karibu nywele zako. Yote kwa sababu ya hii shauri yako. Yaani ngoja arudi mdogo wako. Wewe na mbwa mwenzio wote. Subiri. Paka shule. Tena hata siendi ndani asije akanipiga zaidi. He he he. Kalala mpaka sasa hivi. Wewe. Wewe. Sijui. Kulikoni? Eh? Tunaongea na wewe? Unakuwa na lala ovyo tu hapo kwenye makochi. Nini shida?
Shemeji, nimechoka tu.
Umefanya kazi gani? Kazi gani ulioifanya wewe hasa kukuchosha kazi gani?
Jana shemeji, tulizunguluka sana sana sana, kwa hiyo nimechoka, maana nimejipumzisha.
Na hizo nguo leo siku ya ngapi? Siku ya ngapi hizo nguo mtu mzima wewe? Hivi uambiwe kama mtoto hapo ulipo unanuka jasho, umeoga wewe? Eh? Unataka unitie kunguni mundani kwangu? Sinakuuliza wewe. Alafu tabia ya kuzura na mume wangu imeanza lini? Ninavyoongea naomba uniangalie usoni.
Shemeji, yule si kaka yangu.
Kwa hiyo mmenioa wote wawili? Hmm? Mmenioa wote wawili? Unataka yeye akirudi na wewe urudi. Hufanyi kazi. Hmm? Akitoka na wewe umetoka. Mimi tena usigelo wenu mundani nahangaika. Hmm? Nisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Umeona kule uani? Kuna nguo. Idi kuna nguo. Naomba ukazifue. Nakupa dakika hizi 3. Kwa herufi kubwa 3. Zile nguo uani zikafuliwe. Sijui umenisikia?
Shemeji. Shemeji, hayo manyanyaso mpaka lini? Manyanyaso shemeji, mimi hayo nimechoka. Kila siku tunanyanyasana, kila siku tunanyanyasana. Mambo ya kunyanyasa ishapitwa na wakati.
Unaponikaripia unaninyanyasa, majirani hapa wananisikia, hapo jirani wanasikia, yaani kila kona mimi wananisikia shemeji. Alafu mimi kweli nifue nguo zako shemeji? Kweli? Hata kweli wewe kweli hiyo inakuingia kweli kwenye akili yako? Mtu anikute pale mimi nafua nguo za kwako?
Wewe kama umepachoka rudi kwenu, sitaki maneno mengi, kanifulie nguo.
Na mambo ya nini sasa? Mtu ananikuta mimi nafua pale nguo za shemeji yangu, mwisho wa siku watu waanze kuhisi vibaya hapa mtaani. Ukimwambia ndio hivyo. Na mimi sasa hata blaza mwenyewe akinikuta mimi hapo, blaza mwenyewe akinikuta mimi nafua nguo hapo, ataona sio.
Uko vipi?
Ah, safi.
Za siku.
Nzuri za wewe.
Salama. Za kunisusa kwanza.
Nimekususa wapi mambo mengi.
Umepotea?
Yaani nakwambia sasa hivi nimetoka kwenye sambusa nimehamia kwenye genge.
Hongera. Naona mume wako sasa hivi kapanda bei.
Hivyo hivyo tu tunaishi nakwambia.
Haya, udugu wangu sasa. Nimetoka huko nyumbani umguu, nikasema hapa nimtafute shoga yangu Kamila. Shoga yangu na sekeseke nyumbani.
Ushaanza kuchangamka.
Kama movie. Alafu mimi ndo stendi.
Kazi unayo? Ehe, niambie.
Juzi sasa usiku. Idi na mume wangu wasirudie kwa pamoja.
Yule shemeji yako.
Mimi nina nani tena ukiachana na huyo? Huyo tena anayependa kukwarua moyo wangu, kuniumiza.
Kaja saa ngapi?
Usiku. Yaani mume wangu anaingia na yeye anaingia. Yaani wameingia kwa pamoja.
Hiyo mpaka narudi usiku. Kwani sasa hivi anafanya kazi gani?
Bora hata angekuwa na kazi, najua usiku anaeka hela mezani. Ana kazi, anazurura tu.
Alafu arudi usiku.
Ya mume wangu naye yuko nyuma, mkia. Akitoka mume wangu yuko nyuma mkia.
Yaani hapo hapo ya kutoka. Yaani mume wako yupo mbele nyuma unamvuta kwanza. Vipi baba unaenda wapi umuulize. Kabla hajamaliza mguu wake.
Ananiaga sasa. Muda mwingine niko ndani mimi nimepumzika, mtu anatoka namshtukia jioni anarudi. Yaani hapa yaani mguu nimemwacha nyumbani anafanya usafi. Nimemwambia afue.
Unashindwa kumwambia kaka yake?
Sasa na kaka yake leo siku moja. Kama anamwangalia mdogo wake anarudi yote, nikimwambia mimi si mnafiki tu. Mimi nani kwake? Mimi mke tu shoga yangu.
Pole mwaya.
Wewe acha tu. Asante. Ndio hivyo. Nimetoka kungojesha umbea tu shoga yangu. Sina hata maneno mengi.
Kwa sasa hivi nyumbani kwa anafanya nini?
Nimemwacha anafua. Nimemwambia nisafishie nyumba na anifulie.
Unampa kazi ya kufua?
Sasa nimpe kazi gani?
Lifukuza unakaa nalo la nini?
Kamila. Hiyo kama vile nyumba ya taifa, fikiri si namtaka pale nyumbani kwangu. Nimemchoka. Kwa herufi kubwa nimemchoka.
Mfukuze, unakaa naye wa nini? Umemchoka fukuza. Wewe umemchoka afu unakaa naye tu. Hebu unakaa naye afu nimemchoka, nimemchoka.
Yaani sijui nikwambiaje. Kamila nimejaribu kumfukuza. Anapeleka maneno rafiki kwa mume wangu. Nimetumia tekniki zote nimeshindwa. Sijui nifanye nini kwa kweli. Nimechoka.
Kwa hapo nakupa pole. Yaani tena pole. Alafu mwanaume wako na wewe, mbona kusikilize au?
Kashukua masikio na mdogo wake. Sijui kampa nini. Yaani sijui.
Sasa huyo mdogo wake sijui kampa nini na sio nataka tumpe nini vivyo huyo mwanaume, sijui umeelewa. Wewe usijali. Sasa huyo mwanaume wako huyo kuna vitu, kuna mtaalamu wangu. Yaani tukienda kamdomo kwisha. Kila kitu kwisha, tunammaliza.
Kamila. Hayo mambo ya wataalamu mimi hata siamini sana shoga yangu. Siamini sana kabisa.
Ha, umeanza mama. Wewe shida yako nini?
Shida yangu ondoke.
Zile ile baba ile sijui ile takataka yaani litoke pale. Mtaalamu yupo tunaenda. Yaani achana na mdogo, sijui mdogo wake sijui sisi tunamtaka mume. Mjini mume.
Kamila usije ukaniponza mwenzio, ndo yangu naitaka.
Si kuponzi na wewe, kwani si tuna nini tu nakusikiliza, kwani kuna shida gani? Watu kila siku yaani akupelekesha kuendesha kurudisha nini yote? Ya nini? Ya nini akuzeesha?
Bora yako wewe Kamila, shoga yangu una ushauri mzuri. Yule dadako nikimpelekeaga kitu, yani anishauri. Anashauri ujinga, yani kila siku lazima tutibuane. Hajui hata kushauri kitu.
Ndio maana yeye akaitwa yeye, mimi nikaitwa mimi.
Shoga yangu kwanza ngoja kwa niwahi huko nyumbani sije nikakuta vitu vimeharibika huko nyumbani maana nilomwacha mwenyewe.
Ah ah, kama umemwacha mtoto darasa la kwanza.
Mtoto wa darasa kwanza mtu mzima na ndevu zake mtoto wa darasa la kwanza.
Haya. Hebu kwanza subiri. Umekuja kupiga stori, umekuja yaani umekuja kuniletea umbea, umekuja kufanyaje?
Shoga nimesahau umbea mwingi. Aya, kwanza maembe shilingi ngapi?
Yapo mabichi na yaloiva na kila embe una bei yake. Unaona yapo.
Yalo hivyo. Mabichi nina mimba.
Yaloiva 100. Bwana utajua mwenyewe kwanza una mtoto.
Shilingi ngapi?
Wewe 400 kwani unaita ubaili wa nini?
400 shoga yangu vipi mbona kubwa?
Ah ah. Kubwa wapi na wewe nimekutolea 100 hapo.
Embe 400 kamili, punguza bei utakukimbia.
Ah ah.
Kwa kiembe gani iko cha 400? Ai, umezidi bei kubwa.
400 ndugu yangu.
400 unauza nini? Nyanyo.
Maembe. Haya.
Ah, shoga yangu kwa heri. Ngoja niliwahi gume gume langu.
Eh, wai vifaranga vyako huko nyumbani.
Takuja. Kwa heri shoga yangu. Na hivi vifaranga vyangu.
Ah ah, mnang'ang'ania ndoa kumbe jamani. Ah ah, hebu nitulie mimi kwanza hapa. Nisubiri atakayojiri. Sijui kesho, sijui kesho kutwa nitakuja kupewa kwa hizo taarifa zingine.
Mdogo wangu mambo?
Eh, poa, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima, karibu.
Asante. Kwani mchicha shilingi ngapi? Mbona umenyauka nyauka alafu?
Eh, imekaa sana.
Jua.
Mchicha 500 500.
Ah, 500 5.
Eh.
Ah, naona fungu moja litanitosha.
Karibu.
Asante. Hivi nataka nikuulize kitu mdogo wangu.
Eh.
Hivi yule kuna mkaka fulani hivi nimuona ona juzi juzi hapo. Hivi ulisha kumuona?
Huyo mkaka?
Eh.
Sijajua lakini sijui unamsemea yule shemeji yake na Zai.
Mm. Ah, huyo huyo. Huyo huyo, si ana masharubu fulani hivi.
Eh.
Huyo huyo. Hivi una namba yake?
Namba yake kiukweli sina, maana ni mgeni hapa.
Jamani tena. Mimi nilikuwa nakutegemea wewe.
Namba yake sina, labda nikimuona shemeji yake huyo au yeye mwenyewe.
Kwa sasa utanisaidiaje?
Kama nikikutana naye hamna shida.
Mm. Kwa ina maana sasa wewe unaweza kwenda lini au kumuona lini?
Uhakika sina kwa sababu mimi ndo niko hapa gengeni, sina muda wa kutoka mwenzako.
Mdogo wangu nifanyie mpango, na shida na yule kaka.
Sawa, nitamwambia kama nitakuona.
Na shida naye kweli. Kama unaweza ukabatika namba yake au ukanipeleka au muite. Mwambie kuna mama fulani hivi mnene mnene alikuwa anakuhitaji.
Ah.
Alikuwa anakutafuta. Hata angalau hivyo tu inatosha.
Sawa, hamna shida, usijali.
Haya. Ngoja nikulipe nisije kaondoka bila kukulipa na shida yangu imeisha.
Chenchi zenyewe huku ndani majanga.
Sasa kwa hiyo nataka nichukue fungu mbili. Shoga yangu bwana.
Ikiwezekana nirudishe tu.
Haya bwana, ngoja nikale majani mimi leo.
Haya, karibu. Haya, karibu.
Haya, haya, kwa heri bwana.
Haya.
Haya, chenchi changu baki na maana sasa umesema nichukue fungu mbili.
Siku nyingine bwana tutaonana.
Haya bwana.
Haya. Makubwa. Likitoka hili linaingia hili. Shemeji yake tena, sijui watu wanacheka hapa. Sielewi. Sasa hapa kimetoka kijiwe cha sambusa kimeingia kijiwe cha gengeni. Kazi ipo. Shemeji.
Ah, habari yako kaka?
Safi.
Mzima?
Mimi mzima, shikamoo.
Marahaba. Na shikamoo ya nini bwana? Nimeitikia tu. Lakini shikamoo ya nini mdogo wangu? Eh? Kwanza uko wapi siku hizi? Kuna muda nilikuona ukipita pita hivi. Lakini leo nashukuru nimekubahatisha tena.
Ah, nipo hapo kwa blaza.
Ah, ndo nyumbani au?
Eh, ndo nyumbani.
Maana nilikuona mwaka fulani hivi, sijakuona tena. Sasa uliwahi kupata ujumbe wangu?
Ujumbe?
Kuna mdada fulani anauza genge, nilimpa taarifa zangu.
Ah.
Hajakufikishia. Sasa ndugu yangu, huna haja kunipa bwana shikamoo.
Ah, ah, ah.
Bwana wewe usinikimbie bwana. Sio jua. Sikiliza, mimi nataka tukakae mahali. Tupate, unakunywa soda?
Hapana.
Soda nakunywa.
Soda unakunywa au maji? Sasa mimi kuna maana nataka tukakae tuzungumze.
Soda, maji.
Mimi nina shida na wewe. Kuna maongezi fulani nataka tuwekane sawa.
Maongezi ya kuhusu nini mama?
Kwani maneno yanakataliwa ndugu yangu? Eh?
Sasa mama si unaniambia.
Afu achana na habari ya mama. Eh? Kijana wewe umechoka choka, nitakuwezesha mimi ndugu yangu. Eh? Twende bwana, hebu twende mahali hivi tukazungumze, si ndio? Au unamuogopa kaka?
Ah, sawa. Ah, hapana.
Eh? Eh. Kwa nini? Ufurahii kwa na mimi? Eh?
Hapana.
Kwa sababu gani hapana?
Ah, wewe dada niambie tu.
Sio wewe mgeni huku.
Sasa mama, shikaje mama?
Sasa mama ameshakwambia mama hapana, niite dada. Eh? Eh, mgeni huku. Eh?
Mgeni.
Sawa, mimi wewe mwenyeji wangu sasa. Mimi nitakuwa mwenyeji wako, usiogope, sawa?
Tamuonyesha. Subiri arudi. Yaani mbwa huyu. Mbwa huyu mimi. Sijui nibweke kama yeye anavyobweka hivi, tubweke wote huu kama mambwa. Yaani mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani. Alafu nikiongea naambiwa mimi shetani, mimi shetani zai. Nitamuonyesha. Nitamuonyesha yeye na huyo kaka. Sijui atakuwa wapi. Wapi Idi, wapi jamani mbwa, yaani nimekuchoka. Yaani ingekuwa mtu unaweza kutangaza kwa baba yani umechoka, mimi ninge